La Soi, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanamke mmoja kupatikana ameaga dunia chumbani mwake usiku wa kuamkia leo. Inaarifiwa kuwa mwanamke huyo kwa jina Annette Ochieng alikuwa amekodi chumba hiki na mumewe siku 3 zilizopita. Anadaiwa kufariki kutokana na kukosa hewa baada ya kuacha jiko alilokuwa akipikia chumbani alipolala. Mumewe Samuel Ochieng amekariri kuwa mkewe alikuwa buheri wa afya kabla ya kupatikana ameaga alfajiri ya leo. Naibu wa chifu Soi Moses Shivina amethibitisha kisa hicho akisema kuwa mwili wa mwenda zake ulichukuliwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Matunda na kupelekwa katika makafani ya Chebabwa ukisubiri kufanyiwa upasuaji.
Wacha wamfunike. Ni mke.
Siku 3. Eh, kwa siku 3 tangu ameaga.
Ahamia hapa siku 3. Ama ni.
Kufika saa 11 nimeamuka. Kama mimi naangalia kama mwili yako sio yake. Sasa nimesema hakuna advice, nimeamuka. Nimekuja kwa hiyo keti. Nimelala hapo dakika kidogo, hata mimi nasikia kama mwili yangu sio mwili yangu. Nimetebeka hapo sana. Sasa dakika hiyo nimeenda kwa huyu mwenye plot. Nimemuita. Hebu kuja uangalie msichana. Sasa amekuja ameniambia, "Fundi, huyu msichana amekufa." Na nimesema sasa nitafanyaje? Sasa tumekata katwa hivi mpaka saizi.
Asubuhi ya leo tumepokea ripoti kutoka kwa wazee wa mitaa ya kwamba kuna maiti ambayo imepatikana katika nyumba ya wapangaji hapa Soi. Tumekimbia kwa scene na tumepata ya kwamba kuna jamaa anaitwa Samuel Ochieng ambaye amehamia kwa hiyo nyumba siku 3 ambayo zimepita. Na hiyo ndoa, tukiangalia hiyo ndoa kulingana na ripoti ni ya kwamba hiyo ndoa ni changa, ya kwamba umeolewa kwa siku 3 ambayo imepita, na kiini cha kifo hicho hatujui, kwa sababu tunaambiwa kwamba msichana alikuwa mgonjwa na ametoka upande wa Kisumu. So tunahimiza wananchi ya kwamba wasiingie katika nyumba hiyo, kwa sababu hatuwezi kujua kama ni COVID ama ni nini. So tunangoja wataalamu waweze kuingia ndiposa tuweze kujua kiini cha kifo chake ni nini.
Askofu mkuu wa kanisa